صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وسيدنا وملكنا وولي النعمة علينا من الشاهدين والذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا، وعاف به مبتلانا، وارحم به موتانا وأحيانا، وتمم به نعمتك يا رب العالمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا، ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه، ونستغفرك لما لا نعلمه، أنت تعلمه يا كريم يا رؤوف يا حكيم يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصور الإسمانية معدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العالية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم وإليه وسلم عليه وعلى آله وأصحابه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ إِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ قَالَ إِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللَّهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ إِلَى آخِرِ آيَاتِ الْمَقْرُوءَةِ. Watlu alaihim, wasomee wao, wape habari wao. Watlu alaihim, wape habari wao. Habari gani? Nabaa. Watlu alaihim, wasomee wao nabaa, habari, waambie wao pia lugha. Watlu alaihim, wasomee wao au waambie wao nabaa, habari, nabaa, habari ya nani? Ibnai Adam, watoto wawili wa Nabii Allahi Adam. Ibnai Adama, ibnaini, ibnani, ibnaini. Wadhihi, imeondoshwa nuni lilidhafa, ibna Adama, na Adama ni ismu alladhi la yansarifu, kwa sababu wapo kwa mudhafun ilayhi. Saraha ilitaka ibnai Adami, mafahamu li lugha, grammar la lugha, lakini hapa imekataa ibnai Adama, mafahamu. Wasomee, mfahamu, waelezee habari ya nani? Ya ibnai Adam, watoto wawili wa Nabii Allahi Adam, bilhaq, kwa uwazi, mafahamu, kwa ukweli na uwazi, usifiche chochote bana, bilhaqi, kwa ukweli na uwazi, mafahamu, wadhihin, kweli na uwazi. Tumefahamiana vizuri eh? An-naba al-azim, eh? Hii naba kubwa sana, bani Adama, tilawatan kashifa lilhaqi, yenye kueleza kwa uhaki, usiwafiche kitu chochote, waelezeni kwa njia ya haki. Habari gani? Idh qarraba, hiyo ndo habari yenyewe, mafahamu eh? Idh qarraba, walipo fahamu weka nini? Kurbana, manake walipokaribisha. Mfahamu, asili yake ni karaba yuqarribu takriban, asili yake mafahamu, sio lughatan. Karaba, mkaraba amekurubisha, karuba amekurubia yeye, mafahamu, karuba sio mafahamu, takaraba amejikurubisha, mafahamu vile vile karaba ulipokurubisha, mafahamu, kurbana, makurubisho ni yapi makurubisho hayo?
Sababu kurbana ni makurubisho, lakini kwa maana ni kile kitu chenye takaruba ila Allah, ni kitu ambacho kwamba kimezo nini kupelekwa kwa Mungu. Mafahamu kurbana kuweka kama kuweka sadaka, kama kuweka kichinjo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio inaitwa kurbana. Mafahamu wadhihan asili yake, na hii kurbana ni masdari. Mafahamu ikaraba, walipokurubisha wao nini kurbana hiyo? Kurbana kikurubisho ni chipi? Kikurubisho kurbana, ma yutaqarrabu bihi ila Allah, ni kile ambacho kwamba chenye kukurubishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min dhabihati wa ghairihi, kutokana na kichinjo au na jambo lingine ukaikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri eh? Wazi. Idh qarraba, wafahamu ulipokurubisha, kukurubisha, kurbana, makurubisho, kwa maana walipokurubisha, mafahamu ma taqarrabu ila Allah, sadaqa. Qurbana tuweza kuizungumza ni sadaka pia, mafahamu makurubisho, kile kitu ambacho kwamba umekurubisha kwa Mungu kwa kuchinja, mafahamu, au kutoa sadaka, kitu kingine, hiki kinaitwa qurbana lilughata. Nafikiri tumefahamiana vizuri eh? Fatukubila, ikakubaliwa qurbana hiyo. Tutaeleza kwanza, tunapiga tafsiri, tunakwenda kitafsiri. Fatukubila, akakubaliwa, ahaduhuma, mmoja wao katika hao watoto wawili, walam yutaqabbal, wala hakukubaliwa, min al-akhar, kukubaliwa na mwingine. Tumefahamiana vizuri. Tuko katika kisa cha watoto wawili wa Nabii Allahi Adam alayhi salatu wasalam. Hapa ibn Adam, watoto wawili wa Nabii Allahi Adam alayhi salatu wasalam, kuelezwa kisa chao, mafahama na habari zao, namna gani walikuwa watoto hawa wawili. Mmoja alikitwa Habila, mmoja alikitwa Kabila. Na hawa ni watoto ambao kwamba wakati huo Nabii Allahi Adama na mwana Hawa walikuwa wakizaa tauamani, pacha, mke na mume, mke na mume, mke na mume, kwa sababu ya haraka kuweka watu katika ulimwengu, mafahamu, kwa sababu alikuwa ni Nabii Allahi Adam na mke wake peke yake, mafahamu, wadhihin. Sasa baada ya kukurubiana wakawa ni mume na mke, kawa lazima wazae ili tuweze kuujaza ulimwengu. Wao ni wawili tu. Kwa hivyo ikawa wakati ule wanawazana haraka haraka, mafahamu. Mama huyu mmoja alikizaa pata pata to amani, lakini wawili hawa mmoja ni mume, mmoja ni mke. Tumefahamiana vizuri. Mathalan ala tariq almithal, alikuwa wakati huo hakuna uchungu uchungu, Mwenyezi Mungu akumuonesha uchungu, mafahamu namna iko za namna nini alikufa lambari, mafahamu eh? Lakini sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sahala laha, Mwenyezi Mungu alimsahilishia, mafahamu eh? Kwa sababu mwana Hawa ajaze hakuwa kizaa haraka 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 haraka. Wengine walikisema hivi, mfano alikizaa asubuhi wawili, mchana jioni wawili. Kauli wanazuoni wengine sema hii ilikuwa hii mimba hiyo, mswali Mtume, mafahamu sisi ilikuwa vipi hiyo, mafahamu kuna jalam labda asubuhi kimgilia na jioni kimgilia labda asubuhi, mafahamu. Lakini wengine wakisema la, ikichukua muda, mafahamu, kisa wakaja wawili. Sasa hawa wawili tumefahamiana vizuri kisa cha wenyewe hiyo eh? Watlu alayhim naba ibn Adam, wasomee habari za watoto wawili wa Nabii Allahi Adam bilhaqi idh qarraba qurban. Sasa ilikuwa vipi mpaka wakawa waweke qurbana sadaka, mafahama wadhihin. Wakati wa Habila alizaliwa na ndugu yake mzuri, msali Mtume Muhammad. Kabila akazaliwa na mtoto wake na ndugu yake wa kike mbovu, si mzuri, bungubungu hivyo, bubu vurugu, mafahamu eh? Baada ya kukua amekuwa amekuwa amekuwa, na ilikuwa ya dasturi ni kwamba tumbo hili wanaoa tumbo lile, Tumbo lile walioa tumbo hili, mafahamu, wale walizaliwa wawili wale hawafai kuoana, lakini huyu anamweza kuona lile tumbo lingine lilizaliwa na mwana Hawa. Tumefahamiana vizuri, eh? Tuko kwa vizuri sana, eh? Wahi, yamefahamiana vizuri, yako vizuri, eh? Sasa hawa Habila akamwambia Kabila, Kabila akamwambia Habila, humuoi ndugu yangu mzuri. Mafahamu, ili mimi nimuoe ndugu yako mbovu huyo, hakuna masala hayo. Simamiana. Habila alizaliwa, mafahamu, tumefahamiana vizuri, mwingine na ndugu yake mbaya mbaya. Kabila kazaliwa na ndugu yake mzuri. Tumefahamiana vizuri, eh? Tuko imeleka. Sasa Kabila pale kama ule ni ndugu yake wa pili, ule ndugu yake mzaa naye ni mzuri, ule wa Habila ni mbaya, akamwambia hakuna masala hayo. Mafahamu wadhihi, mimi ni lazima nimoe huyu huyu ndugu yangu alo mzuri, nikiache kizuri utoke wewe kizuri, hamna masala hayo. Tumefahamiana vizuri. Yapo ushindani ukaja, na ilikuwa haifai kumwoa kama nimezoeleza. Tumefahamiana vizuri, haifai kumwoa ule amezozaliwa naye. Sasa Kabila kazaliwa na mtoto na ndugu yake binti yake mzuri, Habila kazaliwa na ndugu yake mbaya. Sasa ni Kabila muoe ndugu yake Habila mbaya, na Habila amuoe mtoto ndugu yake Kabila mzuri. Kabila hapa akasema la, haiwezekani. Tumefahamiana wazi, kizuri kutoka wewe, hakuna masala kama hayo. Tumefahamiana vizuri. Ushindani ukaja, wasemekana mufasirin wakingine alikuwa baba yao kali hai, mfahamu. Kwa hivyo baba yao akawapa ushauri Nabii Allahi Adam alayhi salatu wasalam, au ni wewe wenyewe tumefahamiana, wafanye nini? Kurbana, mafahamu, kitu chenye kuwakurubisha kwa Mwenyezi Mungu, wampe Mwenyezi Mungu kitu kama lile sadaka. Huyu atoe sadaka na huyu atoe sadaka. Alafu yalikuwa zamani, huyu akitoa sadaka na huyu sadaka, unaweka juu ya jabali. Ukubaliwa sadaka yako, inakuja moto unachukua ile sadaka yako, basi umezakabaliwa wewe. Ndio ilikuwa zamani. Tumefahamiana wakati huo sadaka yenyewe ilikuwa wakati wa Nabii Allahi Adam alayhi salatu wasalam. Tumefahamiana vizuri. Huyu Habila alikuwa ni mchungaji wana wanyama. Kabila alikuwa ni mlimaji, kama ana mazao. Ikawa kila mmoja atoe kurbani yake, sadaka yake, mafahamu, waende ukaiweke juu la jabali, mafahamu. Sasa waangalie ni upi amezokubaliwa kurbani ile, mafahamu. Tumefahamiana. Ile kurbani ikikubaliwa, basi itaonesha kwamba yeye yule bwana amuoe yule binti mwingine. Tumefahamiana vizuri. Ule akakusanya mnyama wake mzuri amezojaa, mfahamu, mwenye kupendeza, nani? Habila. Mafahamu, Kabila ni mkulima, akaenda akazitukua tukua zile zilikuwa, mafahamu, sadaka chafu chafu zile ambao kwamba sio mzuri mzuri, zilo, mafahamu, khabitha khabithi, zile chafu chafu zisizokuwa mzuri, zisizokuwa na ali, mafahamu. Kwa sababu mathalan kuna pishori, kuna na sindano, kuna na mafahamu. Sasa yeye hakuchukua sindano, hakuchukua ile pishori, kachukua zile ya chini, ile mchele wa Kichina, mafahamu, mfano namna hii, ile radii ile, mafahamu. Tumefahamiana vizuri. Maadamu na yeye alikuwa naye mkulima, anaye pishori, anaye mafahamu, sindano, anaye mchele wa Mbeya, mafahamu, wadhihin, lakini hakuchukua, akachukua ile tuna vile zikawa ni za Kichina. Kuna mchele wa Kichina, sio uko tena siku hizi, wa Kichina China wale vidogo vidogo vile, ambao kwa bei yake pia ni ya chini. Basi wakaenda wakaweka yule jabali. Walipoweka yule jabali, mfahamu, ngojea ile ni sadaka gani, kurbani gani makubul itakaokubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikaja ikakubaliwa kurbani ya Habila.
Walam yutaqabbal min al-akhar fatuqubila min ahadihima. Min ahadihima ni nani? Habila, sadaka yake ya kondoo mkabsh, mafahamu, alitoa kabsh samin, mafahamu. Kweli wanasema baadhi ya ulamai ni ule kabshi aliyotoa Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam min aljanna, kutoka peponi, ndio kabshi huyu. Tumefahamiana vizuri, ni ule kabshi min aljanna wakati wa kutaka kumchinja mwanawe Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, kumchinja mwanawe Ismaili, fanada an ya Ibrahima kasaddaqta ru'ya inna kadhalika najzi almutasaddiqin. Asemekana wanazoni ndio najzi almuhsinin, mafahamu wadhihni. Kwa hiyo si yasemekana baadhi ulama wakasema ni ule kondo, kumbe ule kondo ule hakuungua kwa moto. Shekhi, kuna kitu kuungua mpaka atake Mwenyezi Mungu Subhanahu, hakiko kikapekwa peponi. Tumefahamiana vizuri wallahi, sio kwa alikula kabisa, kiliondoshwa kama ule moto wa Nabii Allah Ibrahim hamukuunguza, kumuunguza Nabii Allah Ibrahim, na yuko ndani ya moto. Mungu akamwambia ya nawaru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Moto haunguzi ni mpaka atakapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa una tabia ya kuunguza, lakini hauwezi kuunguza bila irada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu yote hawezi kukudhuru ila bi iradati llah, ila kwa irada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mapendi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akikudhuru ni maana Mungu amependa kudhuru, lakini hawezi kukudhuru, yeye ndio mwenye kudhuru, yeye ndio mwenye kunufaisha. Nafikiri tumefahamiana vizuri, eh? Ndio aya yetu hii wadhihin. Sababu ule hakuweka kilo kizuri. Tumefahamiana vizuri, eh? Faqala Allah min hadi makun taqwahu, kwa ile takwa yake na uchamungu wake na ukweli wake na tibi nafsihi, kwa utulivu wa nafsi yake na uzuri wa nafsi yake. Mtihani umetuletea mafana tibu nafsihi, pengine ni malaika huyo amekuja hapa akajifanya ni kijana. Ya Rabbi salama, salimna ya Rabbil alamin. Mafahamu wa tibi nafsihi, kwa moyo. La yakbalu Allahu, mfahamu illa tayyiba. Mfahamu Mwenyezi Mungu hakubali sadaka ila kile kizuri, chochote ukitoacho kwanza vitu viwili, mfahamu huyo mtu wa kurbani, lakini kurbani yake haikuwa sawa. Tunafahamiana swala, alitoa mbasi kwanza, pili alitoa kisiko kizuri. Wadhihin, walan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Mafahamu, hamupati wema, uzuri, ukubwa, mapendeleo ya Mwenyezi Mungu na ridhaa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kule kutoa kwenu, mpaka mimma tunfikuna mimma tuhibbuna. Kwa maana wadhihin, mkitoa kile ambacho kwamba nyinyi mwakipenda ukitoe, mafahamu, usikutoe kile ambacho kwamba mpaka wewe umechoka nacho ndio ukitoa. Itakubaliwa, lakini sadaka ile itakuwa haina nguvu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata qurbani ile kuiweka itakuwa haina nguvu kwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu wazi kile ukipenda. Kisha baada ya kutoa bitibi nafsi, utoe kwa utulivu wa nafsi yako, kwa mapenzi ya nafsi yako, ukitoe kile kizuri. Tumefahamiana vizuri eh? Ule lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Kisha mimma tuhibbuna maana ni katika zile muzipendazo kwa bitibi nafsi, tayyibi, na nafsi yako radhi, kwa mapenzi yako unaitoa ile sadaka au unaitoa ile qurbani kwa ajili ya Allah. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Mfahamu, Mwenyezi Mungu ana sifa mzuri. Mungu si mzuri, Mungu ana sifa mzuri. Mafahamu wadhihin, kizuri ni kitu kile kizuri. Mungu si kitu, huwezi kusema Mungu ni mzuri. Sio. Inna Allaha tayyibun. Ukisema Mungu ni mzuri, maana yake mzuri ni kitu na Mungu si kitu. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Maana yake inna Allaha Tayyibun, Mwenyezi Mungu ana sifa mzuri, mafahamu tayyib hapa takdiri kama tumezungumza kwamba lazima kitu kina laiki na kumpa ule mtu hapa ataka hivi, tafsiri ni hivi, lakini hapa kwa huyo nimpe hivi. Tumefahamiana vizuri eh? Tumefahamiana vizuri eh? Sio kutoa kitu bilmanni wal adha, mafahamu, kwa kusisimua na kuudhi. Nenda bwana, bwana kila siku, sio vizuri, mafahamu, kila siku tu bwana hivi hivi, la la, mafahamu, kusema toa kwa njia tibi nafsi, mafahamu. Hata yule mtu akikutukana, toa bwana, wewe si mali yako, kwa taratibu, wafahamu, huyo ni mtihani ule Mungu akakuletea, mafahamu eh, wadhihin, mafahamu eh, na wewe usipandishe, kuwa tayyibun nafsi, mafahamu, kuwa chini, mfahamu ya nafsi. Wewe utamwambia hewa Allah tu, mafahamu, mpe hewa Allah tu. Sasa huyu ndio itakapokutakabaliwa ile sadaka yako na ile kurbani yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri eh? Wadhihin. Na hapa tumekuja sisi kila mmoja ampe sadaka mwenzake. Sadaka ni nyingi habibi. Sadaka si mambo pesa tu. Mafahamu? Kalimatun tayyiba sadaka, kilima kizuri kitamu chenye kukongoza sadaka. Mfahamu, ni sadaka ile imetoa pia. Wadhihin. Kuwa mlainifu kwa mbele ni sadaka unaitoa ile. Sadaka sio peke yake mali, ingawa mali ndio kitu kikubwa, kitu kimuhimu, lakini sadaka ni nyingi sana. Mafahamu? Tumefahamiana vizuri eh? Sadaka, ilmu yako umeitoa ni sadaka. Mtu amekuja kwako kukushauri, ukampa ushauri mzuri, sadaka. Tumefahamiana vizuri eh? Kuja kutaka ushauri kwako pia, mimi na jambo kadha kadha kadha, lakini na wewe ukampa ushauri mzuri wa ukweli, mafahamu, wa sawa, basi sadaka ni sadaka. Mafahamu, tumefahamiana vizuri. Sadaka ni vitu zingine sana sana zinaingia, mafahamu, wadhihin. Nguvu yako ukaitumia kumsaidia na mwenzako ni sadaka, mafahamu. Idkhalu sururi ni sadaka. Ahabu al-a'mali ila Allah ba'da al-faraidhi idkhalu sururi ala al-muslim, bora wa amali baada ya kutekeleza faraidhi ni kutia furaha kwa mwenzako, uwe ni bashasha mbele za mwenzako, kumpa furaha mwenzako, pia wewe umetekeleza ile ni sadaka. Nafikiri tumefahamiana eh? Idh qarraba qurbana fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, na haikukubaliwa kwa wa mwingine, kwa sababu kwanza ni kama tumezeleza, yamekosekana mawili. Kwanza hakukitoa kile kizuri, kisa moyo wake haukuwa mzuri, ni basi tu kufanya lile. Sasa ule kukubaliwa alikitoa kizuri, mafahamu, ahibban ma tuhibuna, kisha katoa ala tibi nafs, mafahamu, kwa moyo wake ulo safi. Sasa baada kuona ule Kabila kuiona sadaka ya au kurbana ya ndugu zake Habila, nafahamu, alikitaka yeye aseme basi Mungu mwenyewe ameshapitisha, lakini mafahamu, kwa sababu yule ni mbaya na mbaya lazima amalize ubaya, mafahamu eh? Na wasema wengine akasema huyu alikuwa sio katika minal mu'minina, mafahamu, bali minal kafirina, mafahamu, Kabila. Tumefahamiana vizuri. Kwa hivyo baada ya kuona ile neema imemwondoka, mafahamu, wadhana ni hatari hii, na neema hukuipata basi ujue sio kismatu chako, mafahamu, hakukujalia Allah subhanahu wa ta'ala. Nahnu qasamna bainahum maishatahum, sote tumeshaganyiwa maisha, sio sisi, ni Mungu. Kila mmoja hapa ameshaganyiwa. Ujue namna ulivyo wewe ndio maisha alikuganyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri? Nahnu qasamna bainahum maishatahum, sisi tumeganyia maisha yao. Kwa mfano lazima tuende na kukubali na maisha alikukuweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfahamu, ile neema wewe hukuipata, neema ameipata mwenzako. Mfahamu, shukuru, sema sio changu, Na sio kujaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunipa kitu kama hii. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu hakupi kitu pana kheri, na wakati mwingine Mwenyezi Mungu akakupa kitu kina kheri. Mafahamu? Sasa kuwa katika msimamo wa ule ambao kwamba Mwenyezi Mungu amekuweka. Mafahamu? Huyu hasadi ikampata. Mafahamu? Neema kama ile mimi naikosa, hasadi hapa ikasimama, wanadamu ukasimama mbele yake, na ni hatari hiyo. Alhasadu hapa, hasadi ni nini? Ni kutaka mwenzako ile neema asiipate, na akiwa nayo imwondokee. Sasa huyu aliona ile neema hatoipata, bosa ngoja na huyu naye asipate, la aktulannaka, nitakuua. Tumefahamiana vizuri eh? Ndio hasidi. Tumefahamiana tabia ya hasidi ni kupendelea, ni kutopendelea mwenzake ile neema alopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikawa haitaki ikiweko kwa mwenzake, ndo hasadi. Na nimeeleza kila mmoja ameshagawanyiwa baba, usiwe na ghadhab, usiwe na hasira, wewe hukupata, ni Mungu amekugawanyia. Mafahamu wadhihin. Walhasad ni maradhi yalo mabaya sana, mafahamu ni mabaya maradhi haya, na naita nini? Tabaghudhi, mafahamu, kuchukiana, kufanyiana ubaya. Kwanza kuchukiana, mimi nikikuona wewe una neema na kuchukia, mafahamu eh? Wadhihi isa kukuchukia hapa wasikupendi tena, mafahamu. Huyu ndio hasidi huyu. Na wakati mwingine hasidi uko tayari ile neema imwondokee mwenzake hata asipate yeye. Huyu ni hatari zaidi. Wakati mwingine hasidi upenda mwenzake ile neema alionayo imwondokee, mafahamu, ima aipate yeye au hata kama hataipata yeye, lakini ule mwenzake yeye, mfahamu, wadhihine, asipate. Hii ndo hasad. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hasadu ni kitu kibaya sana, ni maradhul qalbi, ni maradhi ya moyo. Tumpamiano sala, ukiridhika, wallahi hakuna utajiri kama kuridhika. Wardha bima kasamaka Allah takun aghna nnas. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia wardha bima kasama Allah, mfahamu, kuridhika na kile alikugawanyia Mwenyezi Mungu, wallahi takun aghna nnas, utakuwa ni tajiri wa watu. Mafahamu, moyo wako ukaridhika na kile kigawanyo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakun radhi bima kasama Allah, mafahamu, uwe radhi na kile ambacho kwamba alokugawanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usimkasirikie huyu, mkasirikie Mungu, ndio nimpa huyu. Sasa kwani umkasirikie huyu na huyu kapewa? Sallallahu ala Muhammad. Mafahamu, alotoa ni nani? Ni Allah. Mkasirikie yule alotoa, mkasirikie Mungu. Eh? Wazi, huyu naye kapewa na Mungu, mfahamiana wazi, kapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na wewe usikasirikie huyu bure, utapata dhambi bure, utajitia kwenye maradhi bure, mafahamu wazi, maumivu bure yasiokuwa na maana. Yeye hakupewa, yeye hakupata, yeye kapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zile ni sababu sababu tu alizoziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala apate. Uweze ukanya ukaenda mbio wewe na masababu makubwa mengi usipate, kwa pale pale akatokea mwingine zisababu hapa na pale, hapa ni zidogo zidogo, huyo akainuka. Haya ni magawanyo wa Mwenyezi Mungu, ridhika, mafahamu na alokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ndio tajiri wa watu kwa kuridhika. Mungu amekupa mohogo, kada mohogo, ridhika, mafahamu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ukiridhika ule muhogo utauona ni biriani. Msali Mtume Muhammad. Ukiwa na moyo huo wa kuridhika, mafahamu, na asimana usiende mbio, nenda mbio wazi, famshu fi manakibiha. Mungu amekwambia nenda mbio bwana, hakukwambia kaa bwana. Famshu fi manakibiha, nenda mbio katika vipembe vya ardhi ukatafute, mafahamu wazi.
Lakini kila alikujalia Mungu kwa kutafuta kwako, kwenda mbio kwako, kile ulikipata ridhika nacho. Hata biriani utaiona wewe ni sumu, umefahamu eh? Kwa sababu hujaridhika. Lakini ukiridhika ule ugali na ule uhogo, wallahi utaiona kama unakula biriani. Sallallahu kwa moyo wako sura ulivyo, mafahamu eh? Basi huyu ulimpata hasad, na hakuna kitu kibaya kama hasad. Innal hasanati eh?
Innal hasada. Innal hasada.
Innal hasada yaakulu alhasanat taakulu alhasanat innal hasada yaakulu alhasanati kama taakulu an-naru alhataba. Ujue wewe ufuta madhambi yako, ufuta mathawabu yako kwa hasadi. Kasema hasadi inakula mathawabu kama namna ya moto, nani moto, mfano kula kuni. Tukufahamiana vizuri eh? Walhasadu la yasud, hasadi hawi faulu hawi tu, siku zote ni kunyengenyeka tu, mafahamu. Siku zote ni hivyo, utamwona hivi hana kupanuka. Sababu nini? Kile kitu kimeingia, kila kimwona yule mwenye nacho inayofanya basi mimi shika shika. Na maradhi yako mengi siku hizi, sio kashikwa na sukari na alsa na nini sijui na kensa, utashikwa shaki, mafahamu eh? Wazi, kwa sababu maradhi mengine yanaletwa kwa hivi fikra, mawazo, yanakuja maradhi, mfahamu eh? Wazi. Hiyo sukari inakuja, lakini wakati mwingine sukari inaletwa kwa maradhi, kwa fikra na mawazo makubwa sana. Tumefahamiana vizuri eh? Basi qala, ndio la aktulannaka, wallahi nitakuua wewe. Nani huyu? Kabila. Amwambia nani? Habila. Mafahamu, siwezi kuiwacha neema kama hii ikaja kwako wewe. Mfahamu eh? Hii ni yangu mimi, lakini mimi siwezi kuikubali hii neema hii nitoke uipate wewe. La aktulannaka, nitakuua wewe. Wallahi ni lamu la aktulannaka, nitakuua wewe, nitakuua wewe. Mfahamu eh? Yule ambao kwamba wewe la ita ya Habila, hutoishi wewe Habila. Subhanallah. Mafahamu eh? Hizi ni ziswa tunapewa na sisi, ni itibaran lana. Mafahamu ni ziswa za hawa waliopita nyuma, lakini ni mazingatiwa kwetu sisi, ni mauidha kwetu sisi namna gani tuishi ya Habila. Mfahamu, huwezi kuishi peke yako ya dunia ha? Na imekubaliwa kurbani yako, mimi sikukubaliwa kurbani yako. Mafahamu, umtukue wewe ndugu yangu wewe, ala, haiwezekani ati mimi nimchukue na ndugu yako mbovu mbovu. Mafahamu, hakuna masala kama hayo. Mafahamu, kitu cha dawa kufanya nini? Dawa uondoke haswa, ndo hasidi hapo sasa. Mafahamu eh? Mwisho wa hasidi atakutafutia njia, mwisho wake takwenda takwenda takwenda, mwisho wake atakutafutia njia, ataka asikuone haswa. Mafahamu, hapendi atakuone, anasongoneka. Sasa cha kufanya majambazi ya kupiga mswali Mtume ukuondoshe. Mafahamu, ndio mwisho wa hasadi inakuwa hii. Mwenyezi Mungu atuepushe na hasadi. Lakini kuna kitu kinaitwa ghibta. Tayeb, tunarudi, kuna kitu kinaitwa ghibta lughatan arabia, kuna hasadu wa ghibta. Ghibta ni nini? Ni kutamani ile neema alionayo mwenzako na wewe uipate, lakini mwenzako isimwondoke. Sijui umenielewa? Ya Rabbi, nipa nami elimu kama uliompa yule. Ya Rabbi, nipa nami mali kama ulimpa yule, au kaambia nami niwe na mali kama yule. Mfahamu eh? Hiyo ni kitu hakina ubaya, kizuri. Fanya bidii, falyatanafasi mutanafisun, na washindane wenye kushindana. Mfahamu eh? Washindane wenye kushindana. Sitaki undoke mema, lakini mimi nataka niwe kama wewe. Subhanallah, mimi nielewe vizuri, umefahamu vizuri eh? Kwa nini upate? Unayo neema na mimi nataka nipate kama yule. Mfahamu, haijakatazwa. Inaweza ukajaza ni ikuondoke wewe usiipate ile neema, hapo ndiyo hasadi ilo mbaya sana. Lakini wewe unayo na mimi nipate kama chako au zaidi ya chako. Hii mfahamu, unayo na ibaki kwako na mimi nipate. Hii inaitwa ghibta. Mfahamu, nataka iwe na elimu kama yako. Mfahamu, wadhihin, fanya bidii basi. Mfahamu, enda mbio upate elimu kama sasa. Muondoshe ile elimu yake, hapo ndio hasadi. Kwa nini yule amekuwa na elimu? Kwa nini yule amekuwa hivi? Mafahamu, hapo ndio tatizo. Kwa nini amekuwa waziri? Nahnu qasamna bainahum.
Na mimi nipa waziri kama ule mswali Mtume. Fanya bidii uingie katika hapo kwenye maelezo yako, uende na yeye, fanya bidii uwe waziri. Haijakubali. Tumefahamiana? Qala la aqtulannaka, nitakuua, nitakuua. Qala, akasema huyu Habila sasa anamjibu ndugu yake Kabila atakaye kumuua, innama, hakika si lingine, innama, hakika si lingine, yataqabbalu Allah, Mwenyezi Mungu anatakabali na kukubali minal muttaqin, kwa wale watu wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfahamu wazi? Mwenyezi Mungu yakbalu sadaqati, anakubali sadaka na ghairiha, na mengine yasiokuwa katika sadaka, min al-a'mali saliha. Mafahamu wazi? Kwa nani? Mimman yattasifu bitaqwa Allah, yule ambao kama amezosifika na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal khawfu min iqabihi, na kule kuogopa wadhihim, mateso yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuyapuka yale ambayo kwamba asiyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuyafanya yale ambayo kwamba ayatakayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri? Wadhihin. Inna Allaha innama yataqabbalu Allah, amali zetu haziwezi kukubalika ile tuwe na itiqa, itiqaul haqiqi, mwogopo wa kweli wa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahama wadhin, haswa katika mimbabi ijtinabi, haswa mimbabi ijtinabi. Takwa ni sehemu ngapi? Mbili. Tayebe, shatorani. Kuna upande wa iktisabi wa kuchuba, nani kule kufuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awamirillah Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili ni ijtinabi, kuepuka yale makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu wadhihin. Lakini wanazuoni miongoni mwao ni Imamu al-Ghazali akasema yote mawili ni sawa, haliwezi kupatikana hili bila ya hili, na haliwezi kupatikana hili bila ya hili. Ni lazima kuweko nini? Awamir na jitinabi, kufuata na kuepuka, kufuata yatakayo na kuepuka soka. Lakini akisema shatru ijtinabi aham min, mafahamu ile awamiri, taa kumtii Mwenyezi Mungu ni muhimu, lakini kuepuka makatazo ya Mwenyezi Mungu ni aham. Tayeb, min babil aham zaidi kule ndo kwenye kweli kweli Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu akasema, akaifasiri taqwa Imamuna Al-Ghazali katika kitabu chake Minhajul Abidina, akasema at-taqwa ni nini? Ni wiqayatul abdi bainahu wa baina maasi llah. Fahamu ni kujikinga mja baina yake yeye na maasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha fa'ala dhalika bihazmihi fahuwa muttaqin haqiqan, akisifu na hivi akashika na haya kweli, basi huyo ni mcha Mungu wa hakika. Tumefahamiana vizuri? Tayeb, wajua mtu akasali zake faradhi tu, akafunga yake Ramadhani tu, lakini akajipusha na mabalaya kwa wingi, huyo basi ni mtu mcha Mungu. Lakini mimi na wewe na ratibu na tarawih na nini, lakini riba ni mimi, kamari ni mimi, mafahamu wadhi, zina mimi, hakuna maana hapo, mafahamu zinaanguka. Lakini ukashika zile faradhi tu, zile faradhi tu, mafahamu, ukawa muhimu wako min jihati ijtinab, fa anta muttaqin haqiqa, wewe ndio mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu wa hakika. Lakini uwe ni mtu kabilia ni wewe, baadia ni wewe, subhana, suna ni wewe, suna za somo ni wewe, suna za swala ni wewe, mfahamu wadhihin, ratiba ni wewe, sijui wewe, wallahi usiku ni wewe, lakini huko huko subhana wa ta'ala, mfahamu wadhihin, mapiga mma kuonekana unapiga mma usiku kwa kimya, huku na kuonekana, mfahamu unapiga uzuri, mafahamu, usiku unaonekana hoi, pamoja na kujificha ficha, bwana, kumbe ule mafahamu anapiga piga vitu kule. Sasa we bado hujawa muttaqi.
Mfahamu? Afadhali ubaki na faraidhi zako huku ufanye bidii sana. Tumefahamiana vizuri, eh? Tumaana ndio ikana hakuna takwa ya hakikia. Mfahamu, hatuna njia yoyote, mfahamu, hata ya kuepuka haramu ni uzito sana, kuepuka haramu ni tabu sana kuepuka haramu. Mfahamu, ndio utaona tunaswali sana, lakini khiana ni sisi, dhulma sisi tunauza, tunafanyiana dhulma na kuchukua kiwanja chako, mafahamu, na huko kwa msikitini shekhe na paji la swali kwa hapa hapa, mafahamu wazi na tasbihi ulionayo asozunguka na tasbihi, mfahamu, lakini na kudhulumu shamba naichukua mimi yangu mimi, mfano namna hiyo, mafahamu wazi. Wengine hutukua na wake za watu, alhamdulillahi rabbil alamin, huko wewe inaangusha, sio anta muttaqin hakiki, wewe sio mcha Mungu kihakika. Tumefahamiana msala. Qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atupe manfaa na darasa kama hili na maelezo kama haya inshallah. Yakiwa ni mema ni mazuri, basi yatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad, lakini yakiwa umeona ya vurugu vurugu, basi yatokana na mimi. Kwa hivyo mnisamehe haya yamezotoka ikiwa sivyo yalivyo inshallah taala.